Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hayyakumullahu jami'an wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Bado tukiwa tunaendelea na maudhu ambayo kwamba tulianza jana kuzungumzia hadi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye ibadat, na tulihusu majlis iliyopita ibada ya salatul witr, tukaelezea taarif ya maana ya hii ni swala ambayo kwamba inaitwa salatul witr ni swala gani, na tulielezea pia sunna. Almuhim ni kuwa tulitaja khilaf ya hukumu ya swala hii, tukasema kuwa arrajih kuwa hii ni swala si wajib na ni sunna muakkada, sunna iliyokokotezwa. Na tukasema kuwa sunna za Mtume Muhammad ziko aina mbili. Kuna zile ambazo kwamba hulaumiwa mtu akifanya mudawama kwenye kuziwacha, kama hii salatul witr. Kuja kwenye hadith fi sahihain, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alimwambia Abdullah ibn Amr ibn al-As, ya Abdullah la takun mithla fulan kana yaqumu al-layl fataraka qiyam al-layl, mwambie usiwe kama mtu fulani alikuwa akisimama usiku akiswali kisha akaacha usiku kuswali ikawa haswali. Na kadhalik imekuja kwenye riwaya nyingine kwa Mtume Muhammad asema, man lam yutir falaysa minna, mtu yoyote ambaye kwamba hatoswali witr basi huyu hako katika manhaji yetu na katika mfumo wetu. Almuhim ni kuwa hii ni sala Muislamu inafaa aipatie inaya, kwa sababu Mtume Muhammad aliipatia inaya hata kama yuko katika safari, hakuwa ni mwenye kuiacha kwa sababu za au sababu ndogo ndogo. Leo tutaendelea mbele kuivuta kidogo hii ni maudhu, tuelezee wakati ya salatul witr. Hii ni sala wakati wake ni wakati gani? Kuja kwenye hadithi Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema fi musnad al-Imam Ahmad, inna Allaha zadakum salatan hiya al-witr, hakika Allah amewazidisha nyinyi sala nayo ni sala ya witr. Tukasema Hanafia hapa wakaenda kuwa witr ni wajib katika zile tano tunazoziswali mchana na usiku, wao wakaongeza na witr kwa mafhumu ya hii hadith au kwa sarah, kwa uwazi wa hii hadithi kuwa zadakum, Allah amewazidishia. Wakasema ni lazima tuswali, na tukasema manhaji ya haki ni madhhab ya jumhur kuwa swala ya witri si wajibu bali ni sunna. Dalili yao ni nini? Ni yule bwana aliyekuja kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akamuuliza kuhusu masala ya swala. Mtume akamtajia zile swala tano, akasema yule bwana, na mimi sitoongeza kitu. Alipoondoka yule bwana, Mtume Muhammad akasema sadaq au aflaha in sadaq, kama huyu atazishika kweli hizi tano vizuri, basi aflah, atakuwa amefaulu. Kwa hivyo wakati wake Mtume akasema mbele, fasalluha fima baina al-isha'i ila salati al-fajr, isalini sala hii ya witr baina ya sala ya isha mpaka salati al-fajr, mpaka kutoka al-fajr ya pili, mpaka kutoka al-fajr ya pili. Hapa katikati ndio muda unaopatikana wa salatu witr. Mtu anaweza akaswali mubashara baada ya salati al-isha, baada ya salati al-isha, baada ya kuswali ratiba ya isha baadia, akasimama akaswali witr, inawezekana. Au anataka kufanya taajil akaichelewesha, wa hadha huwa al-afdal, wa hadha huwa al-afdal. Huku kuichelewesha swala ya witr kila usiku ukisonga ni bora zaidi kuliko kuiswali mwanzo wa usiku. Mtume Muhammad anasema faman khafa alla yaquma min akhir al-layl falyutir awwala, yule ambaye kwamba anajiona yeye ni mdhaifu, anazidiwa na usingizi, analemewa na usingizi, lau atalala pasina kuiswali swala ya witr, kuna uwezekano akashindwa kuinuka usiku, basi huyu kwake yeye ni aula kabla ya kulala afanye aswali witr. Lakini yule ambaye kwamba anajijua kuwa indo hazm wa azm wa quwwa, ana irada ya nguvu, ni aula yeye alale mwanzo usiku kisha amke aiswali usiku wa mwisho. Na usiku wa mwisho la shaka ni afdal kwenye dalili ya hadithi Mtume Muhammad asema nyingine, fa inna salata akhir al-layli mashhuda, hakika zile swala ambazo kwamba zinapatikana mwisho mwisho wa usiku mashhuda, zinashuhudiwa na malaika, wa dhalika afdal, na hiyo ndiyo bora. Kwa hivyo hii ni shahada ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika kueleza ubora wa swala ya witr. Na Muislamu daiman lazima afanye kutafuta al-akmal, lililo bora zaidi, sio kutafuta bora tu, lililo bora zaidi. Hivi ndivyo masahaba ridwanullahi alayhim walikuwa wakifanya. Na hii ni fiqhi, qallama yantabihu ilayhi kathiru minan nas, kama alivyosema al-Allama Ibn al-Qayyim. Hii ni fiqh ambayo kwamba ufahamu huu watu wengi huwa hawauzingatii. Utaona mtu mathalan pengine ako na sadaka yake anataka kuitoa Ramadhan, ni it'am, ni chakula cha kugawanya, ni aula zaidi akicheleweshe kile chakula mpaka mwezi wa Ramadhani uingie akitoe, kuliko kukitanguliza kabla ya Ramadhan bi ayyam, bi thalath ayyam khams. Kwa nini? Kwa sababu tulieleza majali zilizopita kuwa al-a'malu, amal zinazopatikana katika mwezi wa Ramadhani tudhaaf, zinaletwa au zinapata ujira maradufu maradufu paka mara 700. Kwa hivyo hii ni fiqh, mtu atafute zile nafasi na fursa za kisheria ambapo kwamba a'mal zina daraja ya juu azitumie ili ajivunie hii nafahat na hizi ataya za Ar-Rahman. Taib, baada ya hapo tuzungumzie kuhusu idadi ya raka ya salatul witr. Amma min haythu al-adad, haina adad maalum, haina adad maalum. Aqallu al-witri rak'a, uchache wake ni kusali rak'a moja baada al-isha au ila tulu'i al-fajr, hapo uswali rak'a moja biniyati al-witr, hiyo inatosha. Au unaweza ukaiswali thalath rak'at. Tulisema hii inaenda kwa mfumo wa odd, kwa odd zile namba ambazo kwamba zinagawanyika ma'al kasr, 1, 3, 5 hakadha, uswali tatu. Na katika kuiswali hii salatul witri rak'a tatu ni tulikatazwa na Mtume Muhammad kuifananisha na salatul maghrib, kuifananisha hii salatul witri na salatul maghrib. Kaif? Yani bimaana uiswali kwa tashahhud mbili na salamu moja, kama vile tunavyoiswali salatul maghrib. Imma uziswali hizi tatu sardan bitashahhudin wahid, wa yani kwa tashahhud moja ambayo utaifanya raka ile ya tatu, au uifanye kwa tashahhud mbili, uswali mbili upige salamu kisha usimame uswali moja. Hivi ndivyo hadi ya Mtume Muhammad katika kuswali witr. Kwa hivyo una uwezo wa kuswali vile tatu za kufuatana au tatu kwa mbili kisha alafu moja, au unaweza ukaswali tano ukakaa tashahhud ile ya mwisho, au ukaswali saba ukakaa tashahhud ile ya mwisho, au ukaswali tisa ukakaa tashahhud rakaa ya 8 na rakaa ya 9, wahakadha. Na hadi ya Mtume Muhammad ukamilifu alikuwa ni ihda ashrata raka. Hii ndio hadi na ndio ukamilifu wa kuipata sunna ya Mtume Muhammad kisawasawa, ni rakaa 11 au rakaa 13, kama kulivyokuja kwenye hadithi ya Anas, afwan ya Aisha radhiallahu anha, alipoulizwa kuhusu swala ya Mtume Muhammad usiku akasema kana ma kana an-nabi sallallahu alayhi wasallam yazidu ala ihda ashrata raka fi Ramadhan wala fi ghairi Ramadhan, au kama qala alayhi salatu wassalam, yani au kama ile hadithi vile ilivyo kuwa Mtume Muhammad alikuwa hazidishi rakaa 11 la Ramadhan hata miezi mingine ambayo kwamba si Ramadhan. Kana yusalli arba'an fala tasal an tuli an husnihinna wa tulihin, alikuwa anaswali nne mwanzo, bimaana kwa rakaa mbili mbili, kama vile ilivyo kuwa salatu layli mathna mathna, alikuwa anaswali nne za mwanzo kisha anajipumzisha. Na hii ndio hii sunna ambayo kwamba tunaiona katika salatul qiyam, walillahi alhamd, kuwa baada ya rakaa nne utaona tunapumzika. Na hivi alikuwa Mtume Muhammad akifanya, kana yusalli arba'an fala tasal an husnihinna wa tulihin, alikuwa akiziswali kwa ukamilifu. Aisha asema zikipendeza zile swala kwa urefu wake na uzuri wake. Na hivi ndivyo hadi ya ukamilifu. Swala za usiku ni sunna kuerefushwa. Ibadallah, tujikabe ibadallah. Swala za usiku hizi, tarawih au qiyamul layl au tahajjud, ni sunna zirefushwe hizi. Na leo tukizungumza masala ya kuerefushwa, mtu pengine anaweza kushtuka akakuangalia, la ya akhi, ukiangalia vile salafu na salih walivyokuwa wakirefusha wao, na vile sisi tunavyoswali, hata si kitu sisi, hata si kitu sisi. Mtu anasimama paka mwisho anategemea fimbo, hawezi min tuli alqiyam. Au mtu anaswali paka miguu inafura, paka miguu inafura. Hata sisi hatujafikia wakati huo, wala tujafikia hapo. Kisha akasema Aisha, wakana thumma yusalli arba'an fala tasal an husnihinna wa tulihinna thumma yusalli thalath, kisha anaswali tatu. Hivi ndio ukamilifu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na Al-Allama bin Baz rahmatullahi alayhi alipoulizwa kuhusu masala ya adad ya salatul witr akasema la hadda li akthari, haina upeo. Ukiweza kuswali swali 20, 21, 39, 36, 40 wama ila dhalik, uongeze. Lakini almuhim hizi swala zinakaa kwa mfumo wa witr wala hazikai kwa mfumo wa shafi'i. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa la'allana huna naqif wa bihi naktafi. Subhan wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.